Ya, leo tumetembelea kipande fulani hivi cha Sinza, maeneo ya Wanyama Hoteli hapa nearest kabisa na Global. Tumemtembelea the super duper producer, ni producer mdogo kabisa lakini amefanya kazi kubwa sana. Tutaenda kujua kwa nini umri wake ni mdogo na anafanya vitu vikubwa kama hivyo. Nani na tunaenda kuzungumza na nini? Tulia hapo hapo kwenye Kaskazinimix, usiachie komenti chafu, achia komenti tamu ambayo mimi nitarudi nayo kutoka kwa CPAD, mzazi mkali kabisa, mnyama mtoto mdogo lakini anafanya vitu vikubwa ambavyo wakubwa hawajawahi kufanya. Mambo vipi bro?
Safi mzima.
Mzima? Kwanza ongela.
Shukrani.
Kazi unazozifanya Watanzania wanazichukulia kwenye ukubwa ambao wewe pia sidhani kama ulikuwa unaamini kwamba Watanzania wanaweza wakakichukulia kitu kama hicho.
Ya, kweli.
Okay, kwanza tukianzia kwenye jina la CPAD, kwa nini umeamua kujiita hivi?
CPAD C ni ile C herufi C ya kwanza ina stand kwenye jina langu ambalo nimebatizwa halisi ya nini. Ila pad ni wana tu waliniitaga pad, mimi nikaunganisha. Nikachukua C na ile pad nikajiita CPAD.
Okay, pad wanaomaanisha wao ni ya games au pad ya nini?
Ya games.
Kwamba unapenda sana kucheza games.
Vitu kama hivyo.
Okay, umri wako unaonekana ni bado ni kijana mdogo sana, lakini vitu unavyovifanya ni vikubwa. Mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka yangu nipo kwenye 2020 tu.
Wewe, wengine wanaogopa kutaja miaka kwenye sehemu kama hizi kwa sababu DM zinakuwa chafu sana pale kwenye ma Instagram. Okay, haina noma, tuchomoe waya huko. Ni mzaliwa wapi na mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye industry ya music?
Mimi natokea Morogoro. Kwenye game miaka kama 5 hivi. Ya, kitu kama hicho. Toka nimefika hapa Dar miaka kama 5 hivi.
Tukianzia hapo hapo, Morogoro ulianzia kwenye studio ipi ambayo ukaona kwamba mimi na kipaji cha kutengeneza beats and then ukaanza hatua zako na safari mpaka kukuleta Dar es Salaam?
Kuna studio haikufahamika sana, inaitwa Stone. Stone Record ndo nilianzia huko. Ya.
Okay, safari yako sasa ya kuja Dar ilikuwa na changamoto zipi? Unajua sometimes mtu kutoka mkoani kufika Dar kunakuwa na changamoto nyingi. Tuliona Jinako alifanyiwa interview anasema mimi nilikuja Dar nikiwa nimekaa kwenye ile busing bana nimeungua mpaka nafika Dar es Salaam. Wewe CPAD, safari yako ya kutoka Morogoro kufika Dar es Salaam ilikuwa na changamoto zipi?
Changamoto zilikuwepo kwa sababu unawaza inaenda kuanzia wapi, unaona nafanyeje fanyeje, hiyo ndo changamoto zilikuwepo hapo, lakini ndio hivyo. Nakaa ukifika hapa katika kupambana pambana, lakini mwisho wa siku Mungu naye mkubwa akawezesha tu nimeweza.
Okay, ulivyofika Dar es Salaam, mtu wa kwanza kukupokea hapa, kwa sababu tunafahamu kwamba Dar es Salaam ina changamoto zake pia kuishi hapa. Nani alikupokea first time?
Ni brother wangu anaitwa Shebi. Yeye ndo alinipokea.
Okay, na mimi kihistoria yangu kidogo ninavyofahamu kwenye mziki wa Bongo Flava kuna ugumu mpaka watu kukuamini. Watu walianzaje kumwamini sasa CPAD?
Kwa hapo nafikiri baada ya kwanza sijui niwekeje ili unielewe. Kuniamini nafikiri baada ya kazi hizi kutoka kuzisikia hivyo. Lakini ukizungumzia mastaa ile kuniamini kupenda nini, nafikiri ni kazi nzuri tu, beat kali nini, wamezisikia wamependa, ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa tunaanzia kwenye kazi sasa. Alikiba ilikuwaje ngumu kumapproach mpaka yeye akaona da kweli mdogo wangu umeona hichi kitu kinanifaa kaka yako nikae humo. Ilianza yani story kidogo ya wewe na Alikiba kwenye kazi kufanya naye.
Yeah. Yule chanzo kikubwa ni brother Yogo. Chanzo kikubwa ni yeye. Chanzo kikubwa ni yeye, brother Yogo ndo sababu ya mimi kukutana na Alikiba. Pia nashukuru nafasi alionipa Alikiba, kaniamini tukafanya kazi hivyo. Yani hivyo.
Okay, sasa siku ya kwanza ambayo Yogo anakuaminisha kwa Alikiba kusema kwamba bwana kijana wangu huyu anaweza na hebu tujaribu kumsogeza kwenye game tufanye naye mkono. Alikiba alivyoipokea hiyo, ulijisikiaje ile siku ya kwanza anasema da ngoja nifanye naye CPAD? Kile kitendo CPAD alikichukuliaje?
Nilifurahi sana na namkubali sana brother Alikiba. Ya, na namshukuru sana brother Yogo. Vitu vyangu vingi yeye ndo ananyoosha. Kwa hiyo hivyo nilifurahi sana.
Okay, una muda gani wewe na Yogo Beats?
Tuna muda mrefu tunafahamiana kitambo. Sikumbuki.
Okay, process sasa ya kuanza kazi ile ya Mediocre ilianzaje? Hebu tuanzie sasa kwenye process ya utengenezaji wa beats, vocal mpaka ikakamilika and then mpaka inaenda mtaani, ilikuwaje?
Ile beat ilitengenezwa. Ilikuwa kuna producer toka TP. Yeye naye alishiriki mle. Ya, alikuwa studio nini akaifanya ile beat. Ile beat katika kuipiga piga kuiplay akakutana na tulikutana na ALIKIBA. Ile beat tulishiriki wote kuitengeneza. Tulikuwa mimi, KTP na brother Yogo. Tukatengeneza ile beat. Ya, ALIKIBA alikuja alisikia, akaipenda, akaona kuna idea, ile idea anayo kitambo ile. Akaona ina fit mle. Basi akafanya.
Okay, Kati P ni producer ambaye yuko kwenye hiyo studio ambayo ulikuwepo au ni producer ambaye alikuja tu kuwatembelea?
Alikuja tu.
Okay, baada sasa ya ALIKIBA nyimbo imetoka na ikawa kubwa, mapokeo ya Watanzania yamekuwaje kwa upande wako baada ya ALIKIBA kukuaminisha?
Ya, ni mazuri, ya watu wanakubali, hivyo. Nashukuru.
Sawa, tukizungumzia hiyo hiyo nyimbo ya Mediocre, ukubwa wake imekuwa ina milioni kama 4 vile pale YouTube, na pia ALIKIBA ana akaunti ambayo ina milioni kama 6 hivi pale Instagram, na alipost ile post ya yeye kuizungumzia ile nyimbo and then akakutagi. Upande wa wewe kukua sasa kwenye page yako ya Instagram imekuwaje?
Kuna watu wamenicheki, wameni-DM watu tofauti tofauti. Ya wasanii wengine wametaka kazi hivyo. Baada ya kufanya vile.
Sawa, je, kwenye upande wa Wasafi hakuna msanii yoyote baada ya kuisikiliza ile nyimbo akaona da, see, kumbe huyu dogo anaweza, labda Rayvanny au Diamond mwenyewe kukupigia simu, bwana mdogo wangu nataka tufanye kitu. Haijawahi kutokea hii?
Bado.
Ila una wish.
Ya, mimi nafanya kazi na watu wote. Watu wote nafanya nao kazi, hata aje nani nani wote. Kazi zinapigwa tu.
Okay, tukitoka kwenye collab ya ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana na bado iko kwenye masikio ya Watanzania, Nandy amemshirikisha ALIKIBA na wewe mle ndani umehusika vizuri sana kwenye ile nyimbo. Hebu tuianzie ile collab, ilikuwaje nayo story yake fupi kidogo?
Kama hivyo. Ile beat tulitengeneza studio. Ya brother Yogo naye huwaga na meeting nao wale watu. Sasa katika huko kukutana kutana nini. Kuna beat tulifanya kazi project nyingi, kwa hiyo ile nayo ni moja ya beat ambazo alizichagua Nandy. Ya, hivyo niseme hivyo.
Okay, na una mawasiliano mazuri yoyote ya wewe na Nandy kwenye mawasiliano kwenye upande wa simu?
Ya, nawasiliana naye vizuri.
Unawasiliana naye kama dada yako. Na ana msaada gani labda kwenye mziki wako sasa kimaisha na vitu vingine kusupport, kwa sababu pia naona kazi imekuwa na viewers wengi pale YouTube na milioni kama sikosei milioni 2 hivi. Kwa ukubwa ule pia shukrani zake Nandy kwako imekuwaje?
Ya, ana appreciate, anakubali pia na mimi nakubali. Ni safi tu hivyo.
Okay, kufanya kazi na mastaa imekujengea nini kwako?
Ya, imeniweka kwenye nafasi nzuri. Kwa sababu nafanya kazi na watu tofauti tofauti wengi. Hivyo.
Okay. Mafanikio ambayo sasa umeyapata baada ya kufanya kazi na mastaa wakubwa hapa Tanzania ukiwa bado una umri mdogo, ni mafanikio yapi ukiachana na vitu ambavyo unavimiliki sasa hivi? Ni mafanikio gani umeyapata? Labda kuna collab yoyote ya nje ambayo kuna msanii amekupigia simu kutoka nje uweze kufanya naye kazi, au kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kwa CPAD baada ya kufanya kazi na ALIKIBA na Nandy?
Ya, collab zipo, project za nje zipo nyingi. Ni hivyo.
Okay. Sasa turudi kwenye maisha ya kawaida. Sasa hivi tunaona kuna wasanii wanafanya vizuri sana. Tukiachana na project ambayo tulikuwa tunazizungumzia ulizozifanya. Mimi naamini kuna wasanii ambao unahitaji pia kufanya nao kazi na wanafanya vizuri sana. Zuchu ni msanii ambaye kwa upande wa CPAD anamzungumziaje?
Sijajua ananizungumziaje.
Wewe sasa unamzungumziaje msanii kama Zuchu kwa ukubwa wake wa kazi anazozitoa na unawishi nini kwa Zuchu?
Kwanza nakubali anachofanya. Anafanya vizuri, anajitahidi. Ya, nawishi tu nimuone mbali zaidi ya pale.
Okay, ikitokea siku labda akasema da she mimi nahitaji nifanye kazi na CPAD.
Yeah, fresh mwake tu.
Fresh. Okay, sawa. Zuchu ameachia nyimbo Sukari, na ni nyimbo ambayo sio tu kwa wadada, hata wakaka wengi wanaipenda sana kuisikiliza na imekuwa ni ngoma kubwa sana sasa hivi. Hebu tuizungumzie kwa CPAD, yeye hii nyimbo first time anaisikiliza, aliisikiliza kwenye sikio lipi?
Yeah, nzuri nilisikia, nzuri nilikubali, nakubali. Mimi namwamini.
Unamwamini?
Naamini anachokifanya yule Zuchu.
Okay, sawa. Tukichomoa waya kwa Zuchu tunakuja kwa msanii ambaye yuko pale pale Wasafi, Rayvanny ameachia album sasa hivi na albamu yake imekuwa kubwa sana Afrika nzima, Sound from Africa. Na ni albamu ambayo watu wengi ukienda kuwafanyia interview wanaizungumzia kwenye upana zaidi. Wewe ukiwa kama producer na una sikio la mziki, tuianze kuizungumzia albamu ya Rayvanny ambayo ameiachia na nyimbo kama 20 hivi. Amewashirikisha Wakongwe kina Saida Karoli na wasanii wengine kina Young Lunya na vitu vinginevyo. Hebu tuiweke sawa hii album kwanza.
Yeah, naikubali nzuri. Mimi kuna ngoma zangu pale ambazo nazipenda zaidi. Kuna hiyo ngoma ya Saida Karoli, alafu kuna ile ngoma ambayo kaproduce KP. Hizo na moja hivi ile na Jux. Hizo ndo nazikubali sana hizo ngoma.
Okay. Sasa ile album labda kwa sababu wasanii zamani hapa kipindi cha nyuma walikuwa sio wapenzi sana wa kuachia album. Sasa hivi tumeanza kuona issue ya album imerudishwa tena, wasanii wanatoa album, EP na vitu vinginevyo. Wewe unaona mziki wa bongo kwenye kutoa album unasogea, unazidi kushuka?
Unasogea, unakuwa. Kwa sababu sasa hivi masikio ya watu hayataki kusikia tu track moja, yani mtu katolewa na track moja tu inakuwa kama kabahatisha ama ni aje. Kwa yani ni mfumo fulani hivi muziki unakuwa. Mimi naona hivyo kwa upande wangu, naona muziki unakuwa ni kitu kizuri kutoka kwa album.
Okay. Watu wana kawaida kushuti kwenye sehemu makubwa yenye ufahari mkubwa. Lakini Diamond kwenye nyimbo ambayo ameshirikishwa na Baba Levo tumeona kuna utofauti mkubwa sana wa mavazi ambayo waliyatumia watu, farasi na vitu vinginevyo. Ile video first time ulivyoiangalia, uliiangalia kwenye upana upi?
Ah, mwanangu hapo kwenye mambo ya video hapo. Mimi sina utaalamu sana kuyazungumzia sijui.
Okay, tunazungumzia sasa utofauti wa kushuti. Sasa hivi watu wamezoea mtu anavaa mapuli, cheni, nini ametupia, lakini Diamond akaona tusiende kwenye na washusha kule, tuje na washusha akiwa amevaa nguo fulani hivi kama za Wachina, wa Korea. Nadhani vitu kama hivyo, nadhani umeiangalia video vizuri. Ile video ulivyoiangalia first time, uliona kitu gani kwenye mawazo ya kwako wewe?
Kitu kizuri mimi nilikubali hivyo, kitu kizuri nilikubali hivyo tu kaka.
Okay, sawa. Tunarudi sasa hivi kuna moja ya clip ambayo inasumbua sana kwenye Instagram page za watu wengi. Hii kauli nataka wewe sasa uniwekee sawa. Kauli kwanza, tunaanza kwenye kauli ya Masudi Kipanya. Alizungumza kwamba mwanamke anatakiwa apewe hela, umeelewa? Ahudumiwe, ndo haki ya mwanamke. Kwako wewe mpenzi wako, umeelewa? Ni haki ya wewe kumpa pesa za kutosha kwa sababu ni mpenzi wako au sio haki?
Ni haki.
Ni haki.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe ukiwa na mpenzi wako lazima umpatie mapesa mengi mengi nini ndo kumfurahisha kwako.
Yaani hilo jukumu la kila mwanaume duniani lazima amhangaikie mke wake.
Kwa hiyo usipompa pesa mke wako wewe ni
Ah, sijajua sasa mtakavyokubaliana wenyewe, lakini kiuhalisia yani mwanaume lazima amhangaikie mwanamke.
okay, ni uhalisia lakini kwamba lazima umhangaikie mwanamke, sio kumpatia pesa.
Yeah, sio pesa. Pesa ni ndio hivyo, ndio kitu tu ambacho inaonekana labda ni aje, lakini kumhangaikia mke wako ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa kila mwanaume.
Okay, sasa clip ambayo sasa hivi inasumbua ni ya mabishano makubwa sana, watu wanaendelea kucomment na kutoa maneno tofauti kwa mtazamo wa kila mmoja aliyokuwa nao kwenye kichwa chake, kwamba kuna jamaa comment yake anaweza akazungumza kwenye upande huu, mwingine comment yake akazungumza kwenye upande huu. Sasa hivi clip ambayo inasumbua kwamba watu wakiona kwamba unatoa hela kwa mwanamke unaonekana kama unachunwa. Unaelewa? Yaani kwamba unaonekana kama ni mtu fulani hivi unawanunua wanawake. Umeelewa? Wewe niwekee sawa kwenye ukiwa unampa pesa mwanamke unamnunua au unamhudumia?
Sasa inategemea unampeje mteja. Unajua kuna hela nyingine ya makubaliano, kuna hela nyingine ni wajibu wa mwanaume kumpa mwanamke.
Ni wajibu. Sasa tuzungumzie kama wale wadada zetu sasa ambao tunakutana nao kwenye bata sasa. Umekutana naye first time pap, huyu hapa huyu. Na wewe umemuelewa. Pale lazima uanze kudondosha moja moja kwenye Serengeti Lite. Umeelewa eh? And then pale unakuwa unafanya kitendo gani? Unamnunua, ni mapenzi?
Ah, Hapo si nisemeje. Naweza nikasema ndo hatua za mwanzo za zinakuwaga hatua za mwanzo za mwanaume kumtaka mwanamke.
Ndio hatua za mwanzo. Kwa hiyo wanaume wote wanaotakaga wanawake lazima ununue kitu ndio uweze kumtengeneza kisaikolojia.
Wanaanzaga huko si ili upate muda kupiga naye story.
Kwa hiyo hatukosei tukiwa tunafanya hivi. Na wewe ndio njia zako za kupatia wanawake.
Sawa. Mimi sio hizo. Mimi na za kwangu zingine.
Sasa kwa sababu kodi ndo ziko hivyo na unasema ndo njia za kwanza, kwa hiyo na wewe hizo njia unazitumia
Sasa katika kumwimba mwanamke ujue kuna namna nyingi. Kwa sababu mtu mpaka anafikia anafanya hivyo, kuna zingine, kuna mwingine unaweza tu kumsalimia nini nini, ukaomba muongee akakupa nafasi. Kuna mwingine umemkuta baa pale. Sasa ndio ile sasa
kuvimba.
kumuonyesha ni kumuaminisha tu kwamba wewe mimi naweza kukaba kila kitu. Wewe tulia sasa hapa uone. Ndio kama hivyo watu wanajiachia yani. Anakuwa anamhudumia pale nini, anagaramika. Ipo hivyo.
Okay. Sawa, tuchomoe waya huko. Wewe producer gani hapa Bongo yani unasema da she, mimi natamani kuwa kama yeye?
Producer ambaye natamani kuwa yeye ni Yogo.
Yogo Beats.
Yeah.
Kwa hiyo wewe akili yako mawazo yako yote yamekaa kwa Yogo. Kwa nini ni Yogo?
Yeah, napenda ana draft kubwa kwenye kutengeneza muziki wake, ana draft moja kubwa sana. Natamani yani ingekuwa ndio hivyo tu haiwezekani, kila mtu ana kitu chake, ila yeye draft yake nalikubali sana. Kubwa.
Okay, wewe ni mpenzi wa mpira?
Sio sana.
Ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Simba.
Simba. Okay, Simba imeanzisha kikombe ambacho kimeisha hapa karibuni. Walikuwa wanacheza na TP Mazembe, imeleta kidogo simulizi. Wewe ukiwa kama shabiki, hebu tuzungumzie sasa kitendo cha Simba kuandaa yale mashindano. Wewe unaona mpira wa Bongo unakuwa au unadondoka?
Kaka huko mimi chaka kwa kweli. Mambo ya mpira. Mimi nashangilia tukishinda, lakini kufuatilia sijui kombe nini kaka huko sio kwangu.
Okay, sawa. Tumalizie sasa, baada ya Watanzania kukupokea, tutarajie kazi zipi kutoka kwa CPAD? Kwa sababu tumeona wamekupokea na umekuwa kijana ambaye mwenye kazi kubwa zinafanya vizuri sana sasa hivi kwenye media tofauti. Hebu waeleze Watanzania ambao sasa hivi wanakutazama na unawaahidi nini?
Ya mawe yapo, kazi zipo nyingi, hivyo tu.
Kazi zipo nyingi, labda kuna msanii gani mwingine labda ukituibia labda pembeni kidogo ambao ushafanya naye kazi ukiachana na Nandy na Alikiba?
Yes, itakuja kuwa surprise.
Hiyo ni surprise. Okay, basi waage Watanzania na neno lolote lile ambalo la kuwaachia.
Nawakubali sana Tanzania. Ya hivyo.
Unawakubali sana Watanzania? Ya, tulikuwa na producer mdogo kabisa Tanzania kuliko maproducer wote, anaitwa CPAD. Amefanya ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri na bado zinaendelea kufanya vizuri. Ngoma ya ALIKIBA Mid Hoka na nyimbo ya Nandy ambayo sasa hivi amemshirikisha ALIKIBA, ambayo sasa hivi pale YouTube ina milioni kama 4 hivi. Kijana mdogo huyo hapo ndo amehusika kwenye kuitengeneza ile kazi. So support kubwa sana. Pia dondosha comment yako kwenye hii interview, andika komenti za kutosha. Pia usisahau kusubscribe. Umeona kuna alama ya kengele hapo kwenye YouTube channel. Ukiigusa hiyo, kitu chochote ambacho sisi tutakudondoshea, wewe utakuwa wa kwanza kabisa, utapatiwa taarifa notification. Pia utaweza kuona ma interview yote ambayo tulishawahi kuyafanya huko nyuma, au sio? Usiache pia kumsupport kijana ambaye anafanya vizuri sana. Kaskazinimix on air, tumerudi tena kwa kiwango kikubwa zaidi, au sio? Ciao.